Bwana, Kombe la Mapinduzi bwana, baada ya kutolewa dhidi ya APR kufungwa mabao 3-1, watani zako waliongea sana, umemkimbia.
Yaani hicho ni kicheko tu. Yaani asiseme mimi nimemkimbia. Sijamkimbia. Ila yeye angekuwa amejiamini kama mimi, angefanya rotation ya kikosi. Kwa sababu kikosi chake nikauka nikuvae. Nikauka nikuvae. Kwa sababu mwenzangu wale wale anaowatumia kwenye klabu bingwa, wale wale anaowatumia kwenye ligi kuu, ndo wale wale kapeleka Mapinduzi Zanzibar. Umeona? Mimi kikosi changu first 11 wachezaji 14 hawapo kwenye wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza kule. Ningepeleka ile rumbesa yangu kule Zanzibar, kulikuwa kuna hata timu moja ya kusema iguse icheze na Yanga. Yaani hakuna hata timu moja, na zote nadhani zingeandika barua ili ziombe ziweke combine ili zote, yani kuanzia Makolo, Azam, Singida, APR, Jamsi, JKU, Mlandege, zote zingeandika barua kuchanganya yani wachezaji. Yani wao wachezeshe wachezaji 22. Yanga inachezesha wachezaji 8. 8 tu. Lakini wale watu wangezalilika.
Mwananchi.
Ndio. Kama unafikiri kwa nini siku ile walinikuepesha? Jumapili kwa tarehe ngapi? Si tarehe 7. Mimi nitakiwa nikutane na huyu Koro, mai wangu. Huyu ndio nitakiwa nikutane naye. Alichungulia, jamani nitakuwa Jumapili tarehe 7. Umesikia? Itakuwa Jumapili tarehe 7. Akikumbuka ya nyuma ya mwezi wa 11 ile tarehe 5 ambayo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11 ile Jumapili. Jamaa alikula kisanga. Nadhani pale ndo angeona sasa kwamba kuna watu wanaenda kumpiga 7. Nilimpangia 7 pale anaenda kupigwa. Yaani nataka nipige huku, yani ukiwa unakula samaki, unakula upande mmoja huku, unakuja kumalizia huku. Ndo nitaka nimfanye kule Zanzibar.
Sio kwamba ulichungulia ukaona mtani wako amepeleka karibuni wachezaji wake wale ambao kwa asilimia kubwa wapo kikosi cha kwanza pia cha Simba Sports Club, squad yao ile yenyewe, ukaona na wewe ulivyopeleka wachezaji ambao wale ambao hoi hahe wanakuambia kwamba Yanga ile ambayo ilienda kule ilikuwa ni dhaifu mno, yani Yanga ya kawaida sana, yani kuna wachezaji ambao hawakwenda kule. Sio kama ulichungulia ukaona kule mtani ataenda kunidhalilisha kule,
Yanga ilikuwa dhaifu. Nakwambia mimi mechi ya kwanza nilicheza na Jamhuri. Nilimpiga mkono pale. Jamhuri ambaye nimempiga 5 pale. Mechi ya pili nikacheza na James ya Sudani. Nikaipiga 2-1. Mechi ya tatu ndo nikacheza na nani? Nikacheza na KVZ nikatoa sare. Mechi ya nne ndo nimekuja kupoteza na APR. Nikuulize swali. Yeye kaenda kucheza na Jamhuri. Kaweka mkoko wangu first 11 yake. Kaenda kumpiga ngapi Jamhuri? Kampiga 1. Ambaye ameshindwa kumpiga goli ngapi? Baleke ndani, Saido ndani, Onana ndani, yani Chemaloni ndani, yani Kapombe ndani, Mwenda ndani, Ayub Black Lady ndo goalkeeper. Yani first 11 yake wachezaji wote 11 wako ndani, akina Liz Miquissone, akina Fili, akina Boko wote ndani, ambao ndo first 11 yake ya ligi. Lakini kaenda kupambana kupakajuka tu akaenda kushinda ka goli kamoja. Kenyewe kila dakika zile za jioni. Ndio maana walipofunga hata Baleke lile goli alishindwa hata kushangilia kwa sababu alikuwa anatia aibu. Haya mechi ya juzi, umeangalia mechi ya juzi hapa wanapiga sana kelele kuingia finali na Singida. Ile mechi
wanakuambia wameupiga mwingi mechi ile.
mwamuzi kaiamua ile mechi.
Mwananchi,
Mwamuzi kaiamua ile mechi kwa sababu kibao kilionyeshwa hivi. Usimalize mpira mpaka Simba afunge goli. Usimalize mpira mpaka Simba afunge goli. Ukimaliza mpira hapa ina maana hapa watoto wako watakuwa wasomi tena. Yaani wanaye watakuwa wasomi. Yaani pale njaa ndio ingeingia. Kwa sababu ile mechi iliongezwa dakika 8. Hapo nakwambia yule mwamuzi alikuwa mpuzi na aliamua tu ile mechi awabebe watu. Zikaongeza dakika 8, yeye kwa nini alikuwa anapunguza zile dakika 8 asema ziweke 6?
yani ziliongezwa dakika ngapi?
Basi ziliongeza dakika 8 lakini yeye aliamua kupunguza zile dakika 8 akasema ziwe 6. Sawa? Baada ya kupunguza zile dakika 6 tunashangaa mpira unakuja, yani Makolo anakuja kupata goli, afu lenyewe goli lenyewe ambao ilikuwa sio foul. Kwa sababu Lensman kasimama, yeye anaenda kuweka kona, mpira amepiga Saido. Ndio maana hata ule mpira alipopiga Saido goalkeeper anaenda kuchukulia nje, Saido alicheka. Unajua hebu maanisha kile kicheko alichocheka Saido alicheka nini? Alijua tu tayari mwamuzi yupo pamoja na sisi. Alijua tu Saido alisema mwamuzi yuko pamoja na sisi. Kwa sababu tulimuona kocha wao. Kocha wao yani anamshikashika yule kocha yule Lenzimeni yule. Kuna basha alishika ile, lakini Lenzimeni alipiga mkono.
Mpya hizo unatupa Steve.
Ile alipiga mkono.
Utakuwa pia kuna bashi ilipigwa kama
Yaani ilipigwa mkono pa.
Ya fasa ni yangu yako tofahamu. Pa mashabiki yani wachezaji wa Simba wote wakanyanyuka, wanashika kichwa. Ile mechi mwamuzi ndo kayama, ndio maana mpaka juzi jana achambuliwi na achambuliwa mwamuzi, mpaka mwamuzi yeye ndo anaomba msamaha kusema ile mechi kweli mimi nimefeli.
Unataka kusema kwamba muamuzi wa ule mchezo kwamba alikuwa na unazi na Simba.
Tayari sio alikuwa na unazi, tayari alikuwa na unazi, yani tayari unazi upo, sio alikuwa nao. Kwa sababu bashi ikapita kwake. Ile bashi ikapita kwake. Na ndio maana
Wanakuambia mmeumia kwa sababu Singida eti ni wadogo zenu, yani ndugu zenu, yani kama mliumia kwa Simba kupita kwa sababu kwanza wamewafunga ndugu zenu, lakini pia mmeumia Simba anaikaribia milioni 100 kuipata.
sisi hatuwezi kuumia kwa milioni 100. Yaani yeye anashangilia lile kombe la Mapinduzi ambalo ni la shilingi milioni 100. Hela ambayo hata kwa usajili wa Dennis Nkane haifiki. Ile hela waliomsajilia mchezaji wao huyu hapa, huyu bwana mdogo Ladack Chasambi kutoka Mtibwa huyu. Ile ndio hela ambao wanaenda kumlipa mshahara wake, ile milioni 100. Ndio hela ambao wanaishangilia ile. Kwa sababu ndoto zao zimetimia. Kila mwaka wanasema sisi hatujawahi cheza finali, klabu bingwa. Ile ndio klabu bingwa yao ambao wametimiza ndoto zao za kucheza finali, ndio ile kule. Sasa nakwambia hivi, kwa Mlandege asijidanganye. Akifuatilia Mlandege toka mechi ya kwanza na Azamu, jamaa hawajaruhusu goli ndani ya dakika 90 na hawajafungwa goli. Hawajafunga goli wao mpaka wanaingia finali. Unategemea hapo hiyo timu ina maajabu gani mpaka inaingia finali?
Kwa sababu kwamba Simba kama unaiona milioni 100 hivi kashabeba.
Ile milioni 100 aweze kaibeba, labda kama leo ndo atapitisha zile basha zake, ile 100 ataibeba. Ila mimi namwambia ukweli, kwa sababu si kuna timu moja imeingia kutoka Zanzibar na nyingine ya huku. Sasa ndo ataona waamuzi wa Zanzibar wanavyochezesha mechi kuibeba Mlandege. Akikumbuka fainali aliyocheza Singida na Mlandege. Singida anapambana ili apate matokeo, lakini waamuzi wakasema baba, ili kombe alivuki ba. Alivuki nini? Alivuki boti kwenda Dar. Ili linabaki hapa hapa Zanzibar. Mlandege lile kombe atalichukua, atalitetea, sio atalichukua, atalitetea kwa sababu bado analo. Makolo kupata lile kombe, yani lile kombe wakilichukua litakuwa ndo kombe lao la mwisho katika maisha yao. Hawataweza tena kuchukua kombe lolote kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania huku wameshaondolewa.
Yangu Simba hii ya Benchika, Simba hii ambao wamemsajili mtu anaitwa Babaka kutoka Senegal. Ndugu yangu, Simba hii ambayo inajitengeneza kweli kweli, unataka kusema kwamba
Waulize huyo Babakari, mechi ya mwisho kacheza lini? Mechi ya mwisho kakabana na Shoboi. Anachezea US Monastir.
Anakuona kamkaba Ronaldo.
Hajamkaba Ronaldo, zile ni picha tu alipiga na Ronaldo. Baba, hata mimi mwenyewe anaweza akaja Ronaldo nikapiga naye picha.
Uwanjani ndo uwanjani kabisa nani Steve?
Unapiga naye picha unaruhusiwa, sina.
Uwanjani kabisa na mkaba ndugu yangu.
Ndio, mbona Ronaldo alimfuata mdada mmoja wanachezea pale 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 Nasri. Alienda kupiga naye picha, lakini yule mdada ndio anasema amecheza na Ronaldo. Kavaa t-shirt na Ronaldo naye kavaa t-shirt, alienda kupiga naye picha. Kwa hiyo pale sio kusema labda pale alifanya nini. Yeye ndo hivyo, ndo kitu ambacho kimetokea hicho.
Ile penalty ya Meddie Kagere. Umeona nakwambia Kagere bwana kama kafanya nini pale, alikuwa anasaidia watoto wa nyumbani.
Ndo hivyo. Ile sio kwamba alikuwa anasaidia, ile tayari aliwasaidia. Kwa sababu ile penalti yeye aliamua kuwasaidia ndugu zake, na ndio maana ukitaka uangalie wakati mpira umeisha Singida, wachezaji wa Singida, uongozi wa Singida si ulimwacha uwanjani.
Mtoto wa nyumbani.
Wakaenda kumchukua wachezaji wa Simba ndo wanafuta machozi wakati analia. Alikuwa analia uongo. Alikuwa analia aibu. Ndio maana hata koridoni wakati timu zinaenda vyumbani, nusu apigane na wenzie. Hadi male masteward wa Singida walimaindi, walichukia kwa sababu kitu ambacho alikifanya yeye, alifanya kitu ambacho hata kama ni upigaji ufundi wa penalti, sio vile piga penalti ambayo yeye ndo alikuwa na maamuzi ya mwisho kupiga penalti ya mwisho, kwa sababu angepiga ile penalti yeye ya mwisho wangekuwa wanaendelea kupiga zile penalti. Lakini yeye akaenda kupiga penalti, hata ile hata mtoto mdogo, hata huyo hapo ukimpa mpira mtoto mdogo ile penalti anafunga, lakini yeye akaenda kufanya ujinga.
Sasa si makosa tu ya kimpira yale Steve.
Sio makosa ile, ni yani ile alikusudia kuwazawadia tu Simba, kwa sababu hawezi kapiga mtu anaenda kupiga mpira anaenda kufanya hivi kweli, yani wewe anausindikiza hivi. Piga penalti, alipiga Gadiel Michael, nikusema mtu alikosa kweli, alipiga mpira kweli, kipa kaucheza. Akaenda kupiga mchezaji wa pili Amadi Waziri, kweli kipa kaucheza, lakini sio penalti ya Kagere kuizungumzia. Kagere aliamua kuwazawadia Simba ili wapite kirahisi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Kagera na refa walihusika kuwabeba Simba.
Ndiyo Kagere ile mechi tena ilikuwa style acheze hivi. Ukichukulia mfano Kyombo alipangwa kwenye kikosi, Onyango akapangwa kwenye kikosi, wakaondoa wakasema na wachezaji wa mikopo. Mbona wao pale kuna wachezaji wa michezo hawana mikataba? Wamemtoa mchezaji kutoka Zimbabwe huko, wakaja kelele nyingi. Msemaji wao huyo anaongelea kwenye utafikiri kaweka kwenye kichungu. Anakuja anaongea na bana pua huyo.
Kelele nyingi anakuja kuongea huku sasa na wachezaji wake hapa. Huyo baba Kalisali sijui baba nani, sisi hatumjui kwamba baba Kasali, baba Kasetani yule sijui baba Kanani. Kwa sababu hata hakuna hata mpira wote aliocheza. Juzi akacheza dakika 20 tu anaondolewa na Singida. Kazidiwa na Kagoma. Kazidiwa na nani? Na Kagoma, kazidiwa tu kaondolewa. Hivi unafikiri kwa mkiki mikiki haya kwa kama hivi anakutana na Azam kwa mpira anaocheza Azam, kwa sababu wao wanatapatapa, wao kacheza sijui na Ronaldo. Ronaldo hajacheza naye. Wote ule ni uongo. Ahmed Ally anawazusha tu kwa sababu kaona mashabiki wa Simba wote ni machizi, ni mbumbumbu. Kwa lazima yeye akiongea lazima wewe akipokea. Ukitaka angalia tu juzi. Juzi anatoa machozi, kamera zinamfuata yeye.
Ahmed
Baada ya mpira kuisha anasema kama nilimpiga Wydad. Kwa nini asemi kama nilimpiga Yanga? Leo hii yeye pale furaha yake ni kuona pale alivyoondolewa Yanga ndo akawa na furaha zaidi. Ila siseme tu kwamba saizi, maana furaha yake ni pale Yanga alivyoondolewa. Ndo pale furaha yake ikaja. Yanga ilikuwa hapo, alikuwa tapitapi maneno kule. Baada ya kuondolewa Yanga na Azam, yeye akaongeza furaha. Furaha yake ndo ikaongezeka. Kwa sababu Yanga na Azam, kwa sababu Yanga jamaa kutana na Yanga kwa mpira ule anaocheza Zanzibar. Yaani kama mimi nakwambia, kama amevusha pale, kama amefikisha goli 4 niambie. Kama amewahi funga timu moja tu ameifunga goli 4.
nani Simba?
Yale mashindano.
Finali watampiga Mlandege
Nani? Kwa mpira gani wa kumpiga Mlandege? Labda Basha ziende leo kupitisha ndio pale atachukua kombe. Ila kwa Mlandege hawezi kuchukua kombe. Akitaka kujua Mlandege yukoje, kama tu amemzuia bwana yake ambaye anamtesa kwenye ligi huko na kwenye FA, Azam kashinda kupata goli. Yeye na Azam ana washambuliaji bora kuliko yeye. Azam ana timu bora kuliko yeye.
kuliko Simba.
Kuliko Simba ndio. Kwa sababu Simba kaonewa na Azam, anapigwa kila mechi.
Simba ya kimataifa alompiga Wydad.
Anaweka. Alimpiga Wydad wapi ile mechi zenyewe ya ndondokela ndugu yangu? Ile mechi yenyewe Wydad walikuwa hapo kwenye mfumo, ndio maana Wydad alicheza chini ya kiwango. Sasa hizi Simba kama mnasema hiyo timu ni timu nzuri, Simba mnaisifia. Waulize Simba walivyokutana na KMC. Na kwa sababu nikiweka mfano walivyokutana na Yanga, mimi nilivyowapiga 5 watu wakajua ni basha. Zile sio basha, alijaa kwenye mfumo. Ndio maana hata mechi ya juzi huwezi kumsifia Simba kacheza mpira. Mechi ya juzi Singida kacheza mpira, ila mwamuzi ndo kacheza zaidi akawa man of the match. Na ile itakiwa yeye ndo achukue lile bango la milioni 1 lile. Achukue yeye baada ya kijili. Kwa sababu yeye ndo alikuwa man of the match. Bila mwamuzi ile mechi ilikuwa yani pale mwamuzi alikuwa anaogopa tu, kuna watu wangetia aibu. Wangeshinda kuvuka boti la mchana au asubuhi. Wangevuka na boti la usiku ili wasionekane wapi bandarini. Lakini mwamuzi alikuwa man of the match mechi ya juzi. Kwani la kulifumbia macho baadhi ya mashabiki wa Simba wanaojua mpira, mbona wamekiri mwamuzi katubeba?
Mwamuzi alikuwa familia.
Kwa sababu mpira umeisha dakika 105.
Alikuwa familia.
Yeye alikuwa familia yule. Mbona hata Kagere mwenyewe alisema familia, kumbe familia ndio hivyo.
Bwana Steve, shukrani ndugu yangu.
Wewe unategemea Makolo watabeba kombe kuja nalo huku? Ah, we. Mlandege hawezi akachukua kwa Mlandege. Yaani Mlandege ile kombe atabeba, Mlandege naye itabaki pale. Tatizo labda kwa sababu ya Basha, yeye ndio hivyo, lakini kwa mpira wanaocheza na hapa tu siku moja. Wabadilike. Tunakoelekea wataumbuka. Wabadilike, tunakoelekea wataumbuka. Usajili unafungwa Jumatatu, tunawaibia siri. Usajili unafungwa Jumatatu. Waboreshe kikosi. Kisanga kitakachowakuta mwezi wa 4, mzunguko wa pili, watakuja kula nani? Mechi yetu tunaipanga itakuwa tarehe 8, watakuja kupigwa 8. Ile si walipanga tarehe 5, wao ndio walikuwa wenyeji walipanga tarehe 5. Ndio kile kikawakuta watapigwa 8. Labda wao saizi wanatafuta saizi tarehe wataka tucheze nao, wataka tucheze tarehe 30 ili goli zile zisifike, ila watapigwa nusu. Nusu ya 30 siku 15. Watakuja kupigwa nusu.
Bwana.
Wape salamu tu, waambie Yanga ndio inakuja sasa. Wameshaanza kambi.